Drama zinazoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususani kati ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na Harmonize limeendelea kuchukua headlines za kiburudani kwenye mitandao ya Instagram aka Mahakama ya Mastaa. Of course, kutokana na hilo limepelekea hata baadhi ya vitu vingine vishindwe kwenda katika mstari. Moja kati ya vitu hivyo ni pamoja na kazi mbalimbali ambazo wasanii saizi wamekuwa wakiziachia. Tunafahamu fika kwamba Rayvanny usiku wa Jumapili aliandika waraka mzito akimtuhumu Harmonize kuwa kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake, Mona, anaitwa Paula. Sasa kutokana na hilo toka Jumapili, taarifa ambazo zikawa zinaendelea kwenye mtandao ama vitu ambavyo vikawa vinachukua nafasi kwenye mtandao, watu wote wakawa wanajadili suala hilo la Harmonize pamoja na Rayvanny, na tunafahamu fika kuna kazi nyingi sana ambazo zimetoka. Sasa kutokana na hilo limefanya mwanamuziki wa Bongo Flava Maua Sama ashindwe kukaa kimya. Tunafahamu pengine kunawezekana kuna wasanii wengine wameamua kula buyu tu na kutulia na kushindwa kuongea ama kusemea hili, lakini Maua Sama yeye amesema hapana, hebu niweke wazi ama niweze kuwawakilisha pengine wengine kutokana na hichi ambacho kinaendelea, ni kwa namna gani kinawaumiza wasanii wengine. Of course tumepita kwenye ukurasa wa Twitter wa Maua Sama, lakini pia post hii akaisogeza na kwenye Instagram yake. Ameandika hivi: Mario for you, Professor J utanambia nini, Rosary Satan, Billnass Tatizo, Mbosso Baikoko, Frida Madam President. Hizi ni nyimbo ambazo wameachia wasanii mbalimbali wiki iliyopita, lakini pia na wiki hii. Sasa nyimbo hizi hazitembei ama hazipati nafasi kutokana na kinachoendelea mtandaoni. Maua Sama hakuishia hapo, naomba nimalizie kile ambacho alikiandika. Aliandika hivi: I think they deserve more airtime than what trending current. A lot of creativity and investment inapotea. Haikuzi sanaa ya Tanzania. Please give it a rest. So ni kama amekasirishwa, ni kama ameumizwa kwamba kuna kazi nyingi nzuri ambazo zimetoka, lakini saizi kila kona watu wanajadili swala la Harmonize pamoja na Rayvanny, na hizo kazi hazipewi nafasi licha ya kuwa content kubwa imewekwa, lakini pia watu wametumia ubunifu wao. Of course kuachia kazi kwa kipindi hichi lazima uweze kuwekeza pesa nyingi, lazima uweze kutumia rasilimali nyingi kuhakikisha kwamba kazi inakuwa nzuri. Of course huo wote ni uwekezaji ambao watu wanafanya kwenye video kali. Umeona watu wanaangusha mamilioni ya pesa, lakini pia kutoa audio kali, lakini gharama nyingine zote ambazo zimepelekea mpaka kazi itoke sio za kitoto. Sasa mwisho wa siku, sasa mtu amepambana namna hiyo, ameachia kazi yake, alafu akitoa kazi inakutana na sakata kama hili. Sasa kazi hizo zimeshindwa kutembea na kimefanya Maua Sama bwana ashindwe kabisa kabisa kuvumilia na kusema bwana kama vipi hili swala bora liishe ili basi mambo mengine yaweze kwenda. Kama lipumzishwe hivi, kwa sababu watu wanaumia, watu ambao wamewekeza pesa zao, watu ambao wamepoteza muda wao wanaumia. Sasa chapisho hili la Maua Sama, of course kuna baadhi ya watu ambao wamecomment ama wasanii ambao wamecomment na kama wameunga mkono. Miongoni mwao ni pamoja na mwanamuziki Millnass, yeye ameandika sister say it louder, akimaanisha dada, paza sauti yako, ongeza sauti bwana. Lakini pia Grace Matata pia ameandika, lakini ni kama ameunga mkono ama ameunga mkono wazo hili hapo la Maua Sama kuhusiana na issue nzima ya hichi ambacho kinaendelea mtandaoni ama hii trending ambayo inaendelea mtandaoni kuhusiana na Harmonize pamoja na Rayvanny. Imesababisha hata baadhi ya kazi za wasanii ama nyimbo za wasanii kushindwa kupata nafasi yake stahiki kunako masikio ya wasikilizaji. Bado tunaendelea kupa mastori mengi ambayo yanaendelea kutrend na yanaendelea kutokea huku na kule. Kisha subscribe ili usipitwe na chochote kitu. Hii ni Msasa Online. Tunasema Msasa kisasa zaidi.